Kwamba makamu wetu mwenyekiti ambaye ni mwakili ataongoza jopo hili. Kwa muda mrefu hatujamwona Lissu mahakamani, tutamuona mahakamani na leseni yake ya uwakili imesharejeshwa, tunarudi naye mahakamani. Watanzania wenzangu, tangu tumerejesha mikutano ya hadhara, chama hiki kimefanya mikutano nchi nzima, maandamano makubwa nchi nzima. Uongo kweli jamani? Hatujawahi kumdhuru mtu yoyote, hatujawahi kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiki sio chama cha kigaidi, ni chama cha Watanzania. Sisi tulio viongozi ni custodian, ni dhamana tu, lakini hiki chama ni cha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Hatuwezi kuwa chama cha kuwadhuru wenye chama chao. Sasa hawa tutawawajibisha kama ambavyo nimezungumza. Niwaambia Mbilinya anaendelea na matibabu, alitamani sana kuja, yuko Dar es Salaam. Jana alilazwa Muhimbili usiku, leo akatoka akarudishwa tena. Wamemuumiza sana Kamanda Sugu kwa maelekezo ya Awadhi, na yeye ameshiriki kwa mikono yake kuvunja vunja miwani ya katibu mkuu wa chama chetu. Hebu imagine, Nyika hapa haoni vizuri, hana miwani. How can you dare do that? Yaani unapata wapi ujasiri wa kumkamata katibu mkuu wetu na kuchukua miwani na kuivunja mbele yake na kutupa chini? Awadhi Haji. Haya mambo ndugu zangu yanaudhi. Alafu mashtaka wanakuja kutuambia tuna mashtaka ni aina mbili. Wako ambao wanaambiwa mashtaka yao ni unlawful assembly, yani kusanyiko lililokuwa haramu. Huo uharamu umetokea wapi siku ya vijana duniani? Shtaka la pili ni kukataa amri halali ya polisi. Amri halali ipi? Sasa ndugu zangu wa Tanzania, naomba kuambia sisi viongozi wa chama hiki tunabeba maumivu haya makali kwa ajili ya taifa letu. Sisi tunafanywa kondoo wa kafara. Sio kwamba hatuna nyumba za kulala ama vitanda salama vya kulala, ila tunatekeleza wajibu tulioamua kufanya tukitambua hatari zake zote. Na waomba vijana wote wa Chadema, wamama wa Chadema na wazee wa Chadema, wajibu huu kamwe tusiusaliti, bila kujali tutapewa maumivu ya namna gani, bila kujali hasara tutakazozipata kama viongozi. Wajibu huu tuliopigania, wajibu huu tuliokubali kuubeba, hakika, na narudia hakika, ni mpango wa Mungu. Kazi hii lazima iendelee, na tunafanya kazi hii kwa nia njema sana. Na nawaambia Chama cha Mapinduzi kwa mara nyingine, hawatazuia movement ya Watanzania watakapokuwa kero zimewafika hapa. Wasikilize Watanzania, wasisubiri Watanzania wakaingia barabarani wakatuua ndio wakaja wakarekebisha mambo. Tumewapa ele warning, rekebisheni mambo, Watanzania waone serikali iliyoko madarakani iko serious kusolve matatizo yao. Mtaepuka ya Kenya, lakini hamtaepuka ya Kenya kwa kutumia nguvu, bunduki, risasi zinazonunuliwa na kodi za hao hao mnaowapiga. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama kushukuru makundi mengi yaliyopaza sauti na kaamka kwa ajili yetu. Kwa kweli vyombo vya habari vyote vya ndani na vya nje, ndugu wanahabari wenzangu mlioko mahali hapa, wanahabari wenzetu, vijana wetu, asanteni sana.
Tumeona vyombo vingi vya habari katika nchi yetu vikisimama kuripoti jambo hili kwamba haliko sawa. Vyombo vya habari vya kimataifa navyo vimesimama kusema jambo hili haliko sawa. Mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, Legal and Human Rights Center, asanteni sana, mmetoa kauli na kuwa tayari kusaidia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliotekelezwa na jeshi la polisi chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana Tanganyika Law Society, wanasheria wote chini ya Mwabukusi, asanteni sana kwa namna ambavyo mmesimama wakati wote. Jana wanasheria wetu, jopo la wanasheria 20 walikuwa tayari kabisa na wana tiketi mkononi, asubuhi waamkie Mbeya. Mawakili wetu asanteni, tunawashukuru sana. Tunashukuru mashirika mengine mbalimbali kama Amnesty International ambao mapema sana wali issue statement ya kuzuia, ya kutaka serikali ya Tanzania isimamishe jambo hili lenye aibu na fedhea kwa taifa. International Democratic Union, IDU, Democratic Union of Africa, DUA, WAIDUA, Young Democratic Union of Africa. Hawa wote ni baadhi ya mashirika ya kimataifa ambayo yametoa kauli mbalimbali. Wako viongozi wa vyama vya siasa. Chama cha ACT Wazalendo kilitoa kauli, chama cha CUF kilitoa kauli. Asanteni wanasiasa wenzetu kwa kutoa kauli, kwa kuona jambo hili halikuwa sahihi. Wako viongozi wa kiroho mbalimbali waliotoa matamko na taasisi nyingine mbalimbali wametoa matamko kukemea jambo hili linalotokea. Sitaona shida kumshukuru Askofu Benson Bagonza kama mojawapo ya maaskofu ambao wanasimama kusema ukweli. Askofu Mwamakula na askofu ambaye anasimama kusema ukweli. Wamesema viongozi wetu hawa. Wako wengine waliochagua kukaa kimya, lakini nawashukuru wale waliosema na hata wale waliofanya maombi kwa ajili ya vijana wetu. Tanzania Human Rights Defenders Coalition, asanteni, sauti zenu, ushauri wenu umepokelewa na umefanywa kazi. Tunawashukuru sana kwa kuwa mbele. Kama ambavyo nimesema ndugu zangu, waliotoka kutusaidia mabalozi mbalimbali wametupigia simu tangu juzi, hata leo mabalozi wameendelea kutupigia simu. What is happening, Mr. Mbowe? Naambia we don't know what is happening. Wanasubiri kwa hamu sana leo tungezungumza nini. Tumeshazungumza na bado tutafanya mazungumzo na mabalozi na mashirika mbalimbali ya kimataifa kutafuta namna bora ya kutoruhusu jambo hili kurudiwa tena. Nimalizie ndugu waandishi wa habari na wanachama wenzangu wa Chadema wote mliofika mahali hapa, kuambia tena kwa mara nyingine kwamba jambo hili haliwezi kutusitisha, ila jambo hili linatupa nguvu na ari ya kwenda mbele kwa kujiandaa vya kutosha kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa wenzetu hawako tayari kuachia madaraka. Haya madaraka sisi tutayataka kwa nguvu za wananchi kupitia sanduku la kura. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.